Osman Bey.
Osman Bey wewe huyo.
Katili.
Aucho.
Aucho. Mimi ni Aucho lakini Osman Bey mnamjua. Leo namba 8 tumemkabidhi Aucho.
Osman Bey namba 8. Khalid Aucho.
Sasa leo tumemkabidhi jina lake Osman Bey Katili. Kwa sababu bila namba 6 ile hakuna maswala. Yaani namba 6 siku zote ndo katili.
Sawa, niambie Osman Bey, umekuja hapa dimba la Benjamin Mkapa, mnakutana na mtani wako Simba anakukaribisha hapa, anakuambia kwamba leo atakupiga nyingi kweli yani.
Kawaida. Kawaida mimi simhofia hata kidogo.
Kwa nini umhofu?
Mazombi haya. Mazombi. Wewe ushawahi kuona Yanga ka kizombi?
Jamani,
Lakini simuona kinyago chengine kinachokuja hichi.
niulize huyu jamani, mgomba au majani?
Simba siku zote vinyago. Siku zote, ngoja
Sielewi jamani.
Subiri utamuuliza eh?
nikuelekeze. Ngoja nakwambia hivi, siku zote ninachongea hivi, Simba ni kinyago.
Huyu sio binadamu.
Bwana umesikia?
Simba ni kinyago.
Sijasikia.
Wewe kinyago. Wewe ushakuona Yanga ka kinyago?
Kinyago. Hivi mimi na wewe tujiangalie, mimi na wewe. Hebu bwana mwandishi, kameramani, mimi kinyago. Alafu naye muangalie usoni yeye nani?
Osman Bey.
Osman nani? Huu mgongo.
Huu mgongo nikizungumzia Aucho huyu hapa ndani namba 8 tumempa jina.
Tizama, tizama, tizama sura yako kule.
Naangalia hiyo.
Sasa mimi na wewe.
Ngoja na wewe. Emba rudisha kidole chako hicho. Hichi hapa kile chini.
Nini? Kinyago wewe.
Mimi kinyago wewe.
Wewe kinyago.
Vaa, wewe umeweka.
Au wewe mgomba?
Mimi nimechora. Ukamaanisha yeye kinyago.
Jamani,
Bana, kwa siku ya leo ni siku hii, ni mwezi wa Ramadhani, tunaenda kumkanda. Na mwezi wa Ramadhani siku zote vinapikwa vitu laini laini, chapati, maandazi, keki na unga ngano. Kazi yake ni kufanya nini? Kukanda. Huu ni unga ngano, tunakwenda kumkanda.
yaani unanikanda mimi.
Tunakukanda.
Asa mimi wewe na kukamia, alafu na kile kidonda kile. Mimi leo nakishona kwa mara nyingine.
Haina shida.
Nitakuweka split wewe mpaka utakoma wewe.
Haina shida.
Asante.
Yeye kamaliza na umemaliza?
Mimi sijamaliza. Huyu si watu wavurugaji tu hawa.
Twende kazi.
Dananda tu. Ninachosema leo, siku ya leo tunakwenda kumkanda mtani kama ni kauli mbiu, na leo ni tarehe 16 mwezi wa 4. Naomba serikali iweke kumbukumbu hii iwe na siku ya kurudia, yani siku ya kumkanda mtani tarehe 16.
Unajiamini sana kwamba iwe serikali iweke marudio.
Yani iweke, yani siku ya kumbukumbu. Yani kama vile kuna vitu vingine, shughuli kama kulivyo shughuli za kitaifa, yani iwe kitaifa, iingizwe katika programu za serikali. Siku ya kumkanda mwana,
Nini kuna kinakufanya ujiamini kiasi hicho?
kwa sababu ya kikosi ninacho kizuri, nafanya vizuri, sio sifanyi magoli ya chupli chupli, na napambana kutafuta magoli. Wachezaji wangu wanapambana kutafuta magoli, wanaingia box to box kutafuta magoli. Sio goli mpaka golikipa ateme ndio ufunge, hapana. Mtu anatoka mpira kati, unaenda kupambana.
Sema watani wanatamba sana leo.
Wacha atambe.
Sema hawakuachii.
Hawaniachii mimi leo. Nasemaje, leo ni siku yao ambayo uwanja leo ndio wako nyumbani, lakini leo namkanda. Leo namkanda. Namkanda. Mimi leo nina katili. Nilimsamehe mtu mwingine, lakini sio yeye. Naweza nikasamehe yote lakini sio mtani leo. Leo siku yako nakumbuka. Wewe unasikia leo wanavyofanya leo? Kuna malumbano huko.
Fanyaje? Yanahusu nini?
Wanagombana, Manula hataki kudaka, wanamlazimisha. Inonga kapigwa mashindano mpaka sasa hivi bado imefeli.
Kwamba asicheze.
Asicheze lakini bado anamang'aniza. Ndio maana wako kimya. Unajua wako wapi? Wewe unajua wako wapi?
Wako wapi?
Wako mbali huko, wametulia huko, wamejificha. Sisi tuko hapo Afrika tumetulia.
Subiri muda.
Baba hapa tunasubiria muda.
Weka akiba maneno.
Tunamkanda leo.
Sawa bwana. Kwema, uko vizuri? Sasa hii weka kwa hivi kwanza tukushike.
Nipo poa.
Mambo yako yanakwenda.
Fresh. Je, ni mambo?
Naona umefika kwa Mkapa.
Nimekuja kwa Mkapa kutoka Mbeya, sio mchezo.
Umetoka Mbeya?
Yeah, nimetoka Mbeya, sio yani acha, sio biashara. Siwezi kaja toka Mbeya. Makolo aanze kutusumbua na Baleke wao. Watusumbua na Baleke, Baleke leo tunawaua hapa.
Sasa Mbeya nako ni mbali mwenzangu, hapa itakuwaje?
Hapa ndio maana nimekuja kuiwakilisha timu yangu kwa sababu na uhakika hawa tunawakanda kama ulivyokuwa unamuhoji msemaji wetu. Alisema tunawakanda kanda kama nini? Kama chapati. Mimi naitwa Justini Mkandaji kama Alikamwe alivyosema. Justini Mkandaji, japo sijaandika jina.
Sasa Justini Mkandaji mnawakanda kweli?
Simba tunamkanda. Simba wenyewe wa kutufunga sisi hawana.
Kwa nini?
Sisi tuna kikosi bora. Wana kikosi wenyewe cha kuokota okota ambacho hawawezi kutufunga. Yaani hawana mtu wa kutufunga. Hivyo
Kokota vipi wana watu wakawa naye Baleke kule?
Baleke atapita kwa Dickson Job Baleke.
Fundi huyo.
Baleke atapita kwa Dickson Job, atapita kwa Mwamnyeto, Atapita kwa Bangala huyo Baleke moja huyo. Atapita kwa huyo mtoto Kibwana kweli? Kweli haiwezekani. Hawa leo wamekufa. Simba hata wewe mahojiano yao ona ni wanyonge, unavyohoji ni wanyonge Simba. Hamna kitu. Leo lazima
Wanyonge vipi? Wanasema wanatamani kweli kweli.
Wanatutamani sisi Yanga. Wana miaka mingapi hawajatufunga? Wana miaka mingapi? Yaani wana tamaa zao zitaisha kwa kutotufunga. Sisi tunachukua ubingwa wao tu, wanatupangia sisi mistari hapa. Wachezaji wanapita kutupigia makofi mpira ukiisha hapa leo hiyo.
leo Wanasema itakuwa ngumu.
Haiwezekani kutokuwa ngumu. Kikosi si kipo. Nikikutajia watu tu wa pale mbele.
Umemwona Huyo hapa.
ameshakufa. Huyo hana lolote huyu. Hajiamini kwanza, hana lolote. Unaona?
Sisi tunashinda, tunabeleke pale blaza. Hakika chama yupo pale.
Huyo Baleke atapita kwa nani na kuuliza angalia
Hizo. Leo lazima aondoke na mpira leo kwa mtani tena. Unatuambiaje blaza?
Nasema hivi. Pale huyo Baleke atapita kwa nani? Ndio nakuuliza atapita kwa nani? Huyo Baleke mmoja mnayemtaja atapita kwa nani?
Wewe nani wa kutufunga sisi?
Mtangazaji. Hawa wanaenda na kila mchezaji, yani wanafuata upepo, wanavuma na kila mchezaji. Saizi wako Baleke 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 Baleke. Baadaye watamkataa Baleke kwamba huyo tu sijui timu anazoshinda hizo za kina EF sijui za kina nani, ndio magoli anayofunga hat-trick, ndio wanapiga piga kelele. Leo Baleke apige hat-trick hapa tumuone.
Umesikia?
Ndio.
Anasema kwamba Baleke afunge hat-trick leo hapa.
Uwezo wanao. Kama aliwafunga, kama alifunga Raja kule ashindwe Yanga. Yanga ni nani? Yanga ni nani ashindwe kufunga? Baleke ana uwezo brother, zungumzia ukweli bro.
Kimbizi, amechukua simu yangu.
Bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji, K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.